Yesu apewe sifa. Karibu kwenye kipindi hiki cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholeta kwako nami Mbarikiwa Mwasumbwe. Na siku ya leo tuna somo ambalo tutaenda kujitazama na kujifunza, na ni somo ambalo ni tutatembea nalo takribani siku 5, na hatutaenda kwa mfululizo wa siku kwa maana ya leo, kesho, kesho kutwa, ila tutaenda kwenye mfululizo wa siku ya kila Jumatatu. Kila Jumatatu nitakuwa na achilia somo, Jumatatu nyingine hivyo hivyo mpaka siku 5 ziweze kukamilika. Na hili somo lipo katika mfumo wa series, kwa maana leo ni siku yetu ya kwanza. Tutaanza siku yetu ya kwanza, tutaenda nalo mpaka siku 5 zitakapofika. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda kusema kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi, basi fanya jambo la kiungwana hapo, subscribe channel hii ili uweze kuendelea kupata mafundisho kila ninapokuwa nayaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema hivyo, natambulisha somo kwako. Somo la leo lina kichwa kinachosema jitambue au jijue zaidi. Jijue zaidi au jitambue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jijue zaidi au jitambue zaidi. Na msisitizo mkubwa wa hili somo letu umejikita kwenye uumbaji. Uumbaji na kutimiza mapenzi ya Mungu. Uumbaji na kutimiza mapenzi ya Mungu. Kichwa cha somo, jijue zaidi, msisitizo uumbaji na kutendea na kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa maana ya kwamba jijue zaidi au jitambue zaidi ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwenye kujijua zaidi na kujitambua zaidi, sasa ndio kipengele ambacho naita uumbaji. Maana yake tumeenda kujifunza kwa habari ya uumbaji wa Mungu aliyoufanya, hasa tukimtazama mtu au tukikutazama wewe na mimi, species ya wewe na mimi, tukimtazama huyu katika uumbaji Mungu aliyofanya, halafu tutaweka correlation katikati ya kutufanya tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jijue zaidi wewe ni nani katika uumbaji, halafu ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Msisitizo mkubwa ambao tunaendelea kutembea nao mpaka somo tunaenda kulimaliza ndani ya siku 5 ni kwamba ni lazima wewe, mimi tutimize mapenzi ya Mungu tukiwa duniani. Msisitizo mkubwa wa Injili ya Mathayo ya Yohana aliyoianza alivyokuwa kule jangwani, sauti ya mtu aliaye nyikani kule aliyekuwa anasema itengenezeni njia, nyosheni mapito. Injili yake kubwa ilikuwa ni kwa habari ya ufalme wa Mungu unakuja, watu watubu, ufalme wa Mungu unakuja. Yesu naye akaja na injili kama hiyo hiyo, anazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu unakuja, watu watubu. Vivyo hivyo na sisi alipotuacha akatuachia kitu cha kufanya, kwamba enendeni ulimwenguni kote mkatangaze kwa habari hizi, na kila mtu aweze kujua manake juu ya yale Mungu ambayo ameyaweka ndani yetu, na kila mtu aweze kujua mpaka ukamilisho wa dahari utakapofika. Maana yake ni nini? Na ndio maana nami nimekuja kwa hiki ambacho Mungu ameweka ndani yangu, natangaza juu ya habari ya uumbaji ambao Mungu alifanya kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, ili kusudi ukishajua kwa habari ya uumbaji uweze kutembea katika mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani mpaka ukamilisho wa dahari utakapofika, basi uende mahali palipo salama ambapo ni uzima wa milele upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndilo jukumu lililopo siku hii ya leo. Ninaamini unaanza kunielewa sasa. Kwa hiyo jijue zaidi katika kipengele cha uumbaji uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Nitaanza kutoa ufafanuzi kidogo, alafu baadaye tutaingia kuchambua neno la Mungu linasema nini. Ninaposema jijue zaidi wewe ni nani, nataka uingie ndani yako, alafu ubaki nje yako, uangalie uumbaji Mungu aliyofanya. Mwisho wa siku angalia operation iliyoko kwenye kila kitu ambacho Mungu amekuumbia, alafu tazama kama unafanya kama Mungu alivyokuwa anataka, au unafanya pungufu, au ume overdose, au ume standardize. Unaelewa sasa? Maana yake tuangalie uumbaji ambao Mungu ameufanya kwetu, alafu tutaingia katika undani wa kutaka kujua uumbaji Mungu aliofanya kwetu tunautekeleza Mungu alivyokuwa anataka, au tumekupwaya au tumeingia mitini. Kwa hiyo kama tumeingia mitini au tumepwaya, tufanye nini ili tuweze kukaa katika mstari alafu tuyatimize au tuyatekeleze mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakushauri, miongoni mwa masomo ambayo ni muhimu sana kusikiliza, hili ni somo pia muhimu sana ambalo natamani watu wengi waweze kusikia, alafu wafuatilie mwanzo mpaka mwisho hizo siku 5 ambazo nitaendelea kulitoa hili somo kila Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema hivi, hapo ulipo wewe mwanadamu, nisikilize kwa makini sana. Hapo ulipo wewe mwanadamu, utakapopata nafasi ya kujijua vizuri, nitakapopata nafasi ya kujijua zaidi, ni rahisi sana kuamua kutembea katika mapenzi ya Mungu au kutokutembea katika mapenzi ya Mungu. Nasema hiyo kwa sababu jopo kubwa la watu wanashindwa kutembea kwenye mapenzi ya Mungu kwa sababu hawajajua zaidi uumbaji Mungu aliyoufanya kwao. Kwa hiyo hawawezi kubeba ile thamani iliyoko kule ndani, ule upendo ulioko kule, ule umuhimu ulioko kule ndani, kwa sababu hawajajua juu ya uumbaji ambao Mungu ameufanya kwao na vitu gani Mungu ameviweka kama package ndani yao vya kuwasaidia wao kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anadharau tu, anafanya anachokitaka, lakini kiuhalisia haikutakiwa hivyo hivyo, ilitakiwa afanye kile Mungu anachokitaka. Kwa mfano, mimi naitwa Mbarikiwa Mwasumbwe, ni mwalimu wa neno la Mungu kama vile ambavyo mnafahamu, na pia kwa kuwa kuna vipengele ambavyo nimeshajua, kwa hiyo huwa natengeneza mazingira ya kuwa karibu na vile ambavyo vinaendana na namna ambavyo mimi nimejijua. Kwa imenipa nafasi ya kujiselect na kujigawa na kujipress mahali ambapo ninajiweka, kwa sababu nimeshajijua katika namna fulani fulani. Hata wewe ukishajijua katika namna fulani fulani, itakusaidia kukaa katika namna fulani fulani, kwa sababu umeshajijua. Na ndio maana ukija mahali ambapo mimi nipo, utakuta vinavyonizunguka ni vile ambavyo vimetengeneza uhalali wa kuwa na nafasi ya kunizunguka. Vingine ambavyo havina uhalali vitaondoka vyenyewe, vitaondoka tu. Na kama havitaondoka, basi ujue mimi basi nitaondoka, ili visije vikanipa shida, kwa sababu si vya kwangu. Kwa mfano, ipo hapa mezani nimeweka hivi, sio mapambo. Kuna laptop hapa, kuna vitabu, kuna kalenda hapa, kuna stapler hapa, kuna peni ninazo hapa, kuna collection ipo hapa, nina penseli zipo hapa, Biblia, na vitu mbalimbali. Sasa ninavitaja vyote hivi vitu ni kwa sababu nataka unielewe vizuri nitakapokuwa naenda kufundisha huko. Mimi ni mwalimu, lakini pia mimi ni mwanafunzi. Natakiwa nisome kwa sababu nimejijua kwamba ili niweze kufika mahali kufanya hivi, kwa hii ni lazima nisome. Ni sawa na mwanafunzi, ili aweze kufaulu mtihani ni lazima asome. Akijijua yeye ni mwanafunzi, vitu gani vinavyohitajika kwa mwanafunzi, akianza kufanya anafaulu mtihani. Vivyo hivyo na mimi baada ya kujijua kwenye kipengele kama hiki, najikuta kuna ulazima wa kuwa na vitu kama hivi. Yeah. Wakati mwingine anaweza kusema hivi, pengine wanafunzi ndio walikuwa wanashika labda hii kamusi, hii hapa chini ni kamusi, alafu hii huku hii ni dictionary, alafu hizi Biblia za Kiingereza, tafsiri mbalimbali. Kwa vipo hapa kwa sababu nimejijua mimi ni nani na ninatengeneza mazingira ya kuassociate na ninavyotakiwa kuassociate navyo, kwa sababu ndio vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mfano, nikichukua vitabu vingine hapa, mimi ni mtaalamu wa mambo ya nimesoma human resource management. Kwa unakuta vitabu vyangu hata ukija nyumbani unakuta vipo vitabu ambavyo vinafafanua zaidi kwa habari ya masuala ya uhusiano mahala pa kazi. Unakuta kuna sheria za mahala pa kazi na lazima kila wakati nizipitie kwa ajili ya kujikumbusha na kujikumbusha, kwa sababu nimeshajijua mimi ni nani kwenye kipengele fulani. Mimi ni HR, kwa lazima nifuatilie hivyo vitu kiupana zaidi. Na ndio maana ikifika hatua ukijijua kwenye eneo fulani lingine, inabidi uingie ndani kuchimba zaidi, kufuatilia. Mimi ni mjasiriamali, sijui mimi ni nani, unaanza kufuatilia kwa upana zaidi. Tunaenda pamoja? Jijue wewe ni nani ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Ni kwa kusema hivyo, nataka nianze kufafanua kwa habari ya uumbaji. Uumbaji, kwa tu picha mfupi, uumbaji ni kazi ambayo Mungu aliifanya kipindi hicho cha nyuma. Mungu alifanya kazi ya uumbaji ambayo maandiko yanasema alifanya kwa siku sita, baadaye akapumzika. Sasa uumbaji ambao Mungu alikuwa anaufanya kule mwanzo ndio ambao leo sasa tunaenda kuchambua. Mungu aliumba vitu mbalimbali ambavyo vipo hapa duniani, vyote vimeumbwa na yeye, lakini kuna kitu ambacho kipo kinazungumziwa, ambacho hicho kitu ni wewe na mimi. Sasa wewe na mimi ndo nataka tujichimbe zaidi ili tujielewe, halafu tutimize mapenzi ya Mungu. Ngoja nijaribu namna hii. Iko hivi, wewe unayenitazama na mimi ninayeongea, matokeo ya mwili, roho na nafsi. Narudia tena, wewe unayenitazama na mimi ninayeongea ni matokeo ya mwili, roho na nafsi, ambapo mwili ndani yake kuna mifupa, kuna damu, kuna nyama. Narudia tena, mwili ndani yake una mifupa, una damu, una nyama. Tunaenda pamoja. Alafu nafsi ndani yake, nafsi ina akili, ina hisia, ina utashi, kwa maana ya fikra, maamuzi na hisia, kwa maana ya kwamba tuna mind, tuna emotion, halafu tuna will. Sasa katika hivyo vitu, roho pia vivyo hivyo ina kitu kinaitwa nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Narudia, roho ina nguvu, upendo, moyo wa kiasi. Sasa hivi vitu ukivikusanya kwa pamoja, unapata vitu tisa viko ndani yako au vipo kwako wewe. Narudia, nimesema viko vitu vitatu ndani yako ambavyo vitu vitatu vinatengeneza vitu tisa, pengine na kuzidi zaidi. Lakini leo mimi nakufundisha kwa habari ya hivi vitu tisa, ambapo kama nilivyosema, roho, nafsi na mwili, lakini ndani yake kuna nyama, damu, mifupa, akili, hisia, utashi, kuna nguvu, upendo, kuna moyo wa kiasi. Vyote vipo ndani yako. Hivi vitu ambavyo nimekutajia, ukivijua zaidi kimoja kimoja kiundani wake, ukajua jinsi ambavyo Mungu ameviumba kule ndani, amevitengeneza na yale ambayo ameweka ndani yake yafanyike, utashangaa sana, kwa sababu ni rahisi sana wewe kutekeleza yaliyo mapenzi ya Mungu, hasa kama utachukua nafasi ya kuvijua hivi vitu. Kwa mfano, unaijua wewe akili. Akili ni nini? Naweza nikakuuliza hapa, akili ni nini? Unakuta mtu unamuuliza akili ni nini, hajui, na pengine anajua lakini hafanyi kama vile ambavyo akili imepewa kazi ya kufanya. Hisia ni nini? Imepewa nini ifanye? Maamuzi ni nini? Je, unafanya maamuzi kwenye maisha yako? Bwana asifiwe. Nguvu ni nini? Mpaka maandiko yanafika mbali zaidi, anasema ufalme wa Mungu sasa hivi unatekwa na wenye nguvu. Unafikiri ni wenye nguvu gani? Nguvu ya mwili au nguvu gani? Iliyoko kule rohoni, ambako roho ndio imepewa nguvu.
Bwana asifiwe. So, ukijua kwamba kwenye roho kuna upendo, kuna moyo wa kiasi, na ukavifanyia kazi vinavyotakiwa, ni rahisi sana kutekeleza yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu msaada wa Mungu utakuwa unakuja ndani yako kirahisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kusema hivyo, nataka niseme hivi: ukiona kuna nafsi na roho vimekaa viwili mahali, ujue hapo vimetengeneza kitu kinaitwa mtu wa ndani. Ukiona nafsi na roho vimekaa pamoja, ujue ni mtu wa ndani au utu wa ndani au mtu, yani mtu. Ukisikia mtu, kuna watu wanapita au kuna mtu anapita, maana yake ni nafsi pamoja na mwili na pamoja na roho. Nafsi na roho ndio zinatengeneza mtu au zinatengeneza utu wa ndani. Samahani. Alafu ukiona kuna mwili, kuna nafsi na roho, viko vitatu kwa pamoja, mwili, nafsi na roho, hivyo vinatengeneza kitu kinaitwa Adamu. Narudia, ukiona kuna mwili, nafsi na roho, hivi vitatu vinatengeneza kitu kinaitwa Adamu. Adamu ni matokeo ya mwili, nafsi na roho. Mwanzo sura ile ya 5 inafafanua kwa upana zaidi. Tutaenda kusoma Mwanzo 5 pale sura mstari wa kwanza na wa pili, utaenda kuelewa pale. Kwa mtu ni nafsi na roho, Adamu ni mwili, nafsi na roho. Sasa katika hivyo vitu nataka tuende mbele zaidi kwamba wewe mwanadamu, kuna wanyama, viumbe mbalimbali ambao Mungu ameviumba hivyo. Wewe una upekee wako na wao wana upekee wao. Wanyama wamebahatika kuwa na mwili, alafu wamebahatika kuwa na roho. Wewe umebahatika kuwa na mwili, roho na nafsi, lakini wanyama hawana nafsi. Unanielewa sasa? Haya, na katika hivyo nataka sasa nikutajie vifungu ambavyo unaweza ukavisoma. Mwanzo sura ile ya kwanza 1:26 kuanzia ile 26, 27, 28. Ukisoma pale utakuta maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa nimeshakueleza kule mwanzo. Anaposema kwa mfano wetu na kwa sura, neno mfano, mfano ni kielezo kinachotoa ufafanuzi wa jambo au wa kitu fulani. Kwa Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana anataka kusema kwamba anataka kumfanya aliye kielezo chake akae duniani, yaani kumfanya aliye kielezo. Kwa wewe hapo ulipo inatakiwa ujijue kwamba wewe ni kielezo, yaani wewe ni kielezo, unaeleza zaidi juu ya Mungu alivyo. Tunaenda pamoja? Yaani mimi na wewe ni kielezo ambao tunatoa ufafanuzi au tunatoa maelezo zaidi kwa habari ya Mungu jinsi alivyo. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachosema. Anasema na kwa sura yetu. Unaposikia neno sura, sura ni umbile. Japo watu tukizungumza kwa habari ya sura, anakimbia haraka kuzungumzia ili eneo hili la usoni. Anasema nimeona sura yake, yani ameona usoni hapo. Anasema ameona sura yake. Ni sawa, hajakosea. Lakini nataka niseme sura, baki tu kwenye kipengele haka kadogo, ni umbile. Tunazungumza kwa habari ya umbile. Usiishie tu kwenye sura usoni hapa. Sura ni umbile. Lakini namna nyingine kwamba sura ni namna ya kitu au jinsi kitu kilivyo. Kwa hiyo sisi ni kielelezo, ni kielezo kinachofafanua zaidi kwa habari ya Mungu alivyo, kwa habari ya umbile la Mungu lilivyo, kwa habari ya namna jinsi Mungu alivyo, kwa habari ya Mungu wetu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe jinsi ulivyoumbwa usijichukulie poa hata kidogo. Wewe ni kitu, yaani wewe ni kiumbe cha tofauti sana, hasa tukimtazama Mungu alivyo. Wewe ni kiumbe cha tofauti sana.
tofauti na wanyama wengine ambao wapo. Wewe ni kiumbe wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishafika hiyo eneo, Biblia inaendelea inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Unaelewa sasa? Kwa Mungu alimuumba mwanamume alafu akamuumba na mwanamke. Sasa mwanamume aliyemuumba huyu, tukienda mbele zaidi, nenda Mwanzo sura ile ya 5. Mwanzo sura ile ya 5, Biblia inasema hivi, Mwanzo 5, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanamume na mwanamke, aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Yaani mwanamume aliyeumbwa na mwanamke aliyeumbwa, Mungu aliwaita wote ni jina Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu ni mwili, roho na nafsi. Nisikilize kwa makini sana. Mungu alipomuumba mwanamume na mwanamke aliwaita Adamu. Yaani yeye wa jinsia ya kike alimuita Adamu, jinsia ya kiume alimuita Adamu. Kwa nini? Kwa sababu Adamu ni mwili, nafsi na roho. Baadaye yakaja majina mengine, Adamu akabaki Adamu, mwanamke ambaye ni Adamu akawa Eva na vitu vingine kama tunavyosoma na nini. Baadaye tukakuta kuna Barikiwa, baadaye tukakuta kuna Amina, baadaye tukakuta kuna Ayubu, baadaye tukakuta kuna Sauli, si kuna nani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mabadiliko tu hivyo, ni jina hili linakuja, jina hili linakuja, lakini mwanzo kabisa Mungu aliwaita Adamu kwa sababu alitaka kutoa maana ya mwili, nafsi na roho vikiwa pamoja, na nafsi na roho vikiwa pamoja. Alimfanya mtu akamfanya na Adamu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja, sawa? Kwa hiyo tukiendelea zaidi hapa, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Anazungumza kwa habari ya kumfanya mtu ambaye mtu nimesema ni roho na nafsi, kwa mavumbi ya ardhi. Mavumbi ya ardhi ni mwili. Maana yake akatengeneza mwili ambao nimesema mwili ni utu wa nje au mtu wa nje au nyumba ya mtu. Mwili ni nyumba ya mtu. Akamfanya mtu hapo kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Sasa pumzi ya uhai ile ambayo alikuwa anaipulizia ndio roho yenyewe sasa inaingizwa kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akawa nafsi hai. Ndiyo maana kwenye nafsi kuna akili, kama nilivyosema, kwenye nafsi kuna akili, halafu kuna hisia, halafu kuna maamuzi, uwezo wa kufanya maamuzi, utashi. Sasa ili nafsi yako ifanye kazi, ni lazima roho iwepo. Nafsi yako haiwezi ikafanya kazi pasipo roho kuwepo. Tunaenda pamoja? Na mwili wako pia hauwezi ukafanya kazi wakati fulani pasipo uwepo wa nafsi na uwepo wa roho. Unanielewa sasa? Kwa sababu Yohana 6:63, Yohana 6:63, maandiko yanasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo roho ndiyo inayotia uzima. Roho ikiondoka, mwili si kitu. Kwa maana mtu akifa anasema ehe, roho yake imemtoka, hatunaye tena, roho imemtoka. Manake mwili hauwezi ukafanya kazi tena, kwa sababu uzima ndani ya mwili hamna. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo iko thamani ya mwili wako, iko thamani ya roho yako, iko thamani ya nafsi yako. Kwa nafsi yako ina thamani, mwili wako una thamani, roho yako ina thamani. Kila kitu kina paketi muhimu kule ndani ambayo ukijua ukaifanyia kazi itakusaidia wewe kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu, la sivyo huwezi ukabeba na kutoka katika hicho kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni shida sana kwako kutimiza mapenzi ya Mungu endapo ukashindwa kuelewa akili yako, kwa sababu akili ina upana wake. Na ndio maana kuna watu wengine wanazitukuza akili, wanazifanya kuwa miungu yao. Kama maandiko yanasema usizitegemee akili zako.
Ila zitumie, kwa sababu kuna watu wanazitukuza akili zao, wanamfanya Mungu. Lakini kuna mtu mwingine hawezi akazitumia akili, akili yake imelala kiasi ya kwamba anaishia kuwa maskini kwa sababu akili yake imelala, hajajua kuitumia akili yake vizuri. Lakini ukijua kuitumia unaweza unashindwa unafanikiwa. Kuna mtu ameshindwa kutumia hisia zake vizuri, zinamtawala, anaishi kwenye majuto. Kuna watu tunakutana wana misongo ya mawazo, tena sio msongo wa mawazo. Nikisema msongo wa mawazo nitakuwa nakosea. Yaani umetoka kwenye kiwango cha kuwa msongo wa mawazo, umeenda kwenye kiwango cha ukomavu. Wanaishi na sonona. Sijua sonona, yaani anaishi na sonona. Sasa inakuwa ni shida sana. Kwa nini? Kwa sababu hisia zake kule ndani ameshindwa kuzitawala, zimevuruga akili yake, roho yake imeyumba, mwili wake umeshindwa kubeba. Kwa hiyo ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu ni lazima uweze kujua kutembea na hivi vitu. Tunaenda pamoja. Maandiko yanasema mwili ni dhaifu, mwili unatamani vitu fulani hivi, mwili unagombana na roho, roho inatamani uzima wa milele, mwili unatamani mauti na vitu gani hivyo, dhambi na vitu gani. Sasa yote hayo ni kwa sababu hujajua mwili utembee nao vipi kufuatana na jinsi Mungu alivyokuumba. Ukijua jinsi Mungu alivyoumba mwili wako na jinsi alivyoweka placement ya kila kitu kifanye kazi, ukafanya hivyo, ni rahisi kwako kutimiza mapenzi ya Mungu. Ukijua nafsi yako Mungu alivyoiumba na jinsi ambavyo ameweka vitu inatakiwa uvifanyie kazi, unaweza ukashangaa mwenyewe jinsi ambavyo unatoka au unaenda unatekeleza na kutimiza hiyo mapenzi ya Mungu. Ukijua roho yako ambayo Mungu ameweka ndani yako inatengeneza uhai ndani yako na uzima ndani yako, ukatembea jinsi inavyotakiwa, itakuwa ni rahisi sana kwako kuyafikia yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, jitambue, jijue zaidi ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na nikifika hiyo eneo, nataka niseme hivi, kuna mambo ambayo manne ambayo yamekaa nimeyaweka kama maombi ambayo ni muhimu sana kwako wewe kuyaomba. Bwana asifiwe. Maombi ambayo ni muhimu kwako kuyaomba kila wakati, au ndani ya wiki yote omba haya maombi, au kila wakati unapopata muda kumbuka kuomba mojawapo ya maombi ambayo nimeyaweka hapa, yatakusaidia wewe kuyatimiza mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani. Haya maombi ni muhimu sana, yako manne nimeyaweka hapa, yatakusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani. Ombi la kwanza linasema hivi: ombea nafsi yako. Nimefundisha kwa habari ya nafsi. Ombea nafsi yako ili uweze kuimarisha imani yako. Imani inaimarishwa na maombi ya kuombea nafsi, kwa sababu shetani anapoingia kwa mtu anatoboa macho ya kiroho, anakamata fikra, kwa anaharibu akili. Sasa ili asiharibu, ombea nafsi yako ili uweze kuimarisha imani yako. Ombi la pili, ombea imani yako iweze kustahimili unapopita kwenye majaribu. Narudia tena, ombea imani yako iweze kustahimili unapopita kwenye majaribu. Majaribu unayojua, Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema majaribu hayana budi kuja, lakini kile kitakalokuja linakuja kwa sababu ya kiwango, kufuatana na Mungu alivyoangalia, na katika hicho kiwango Mungu ameachilia njia mahali uweze kutoka. Sasa ili uweze kupita kwenye huo mlango, ombea imani yako, ombea imani yako iweze kustahimili, ili ustahimilivu utakao upata kwenye imani yako uweze kutengeneza uvumilivu wa wewe kuona njia na ukapita kwenye shida inayokusumbua. Ombea imani yako ili uweze kuimarika na kustahimili unapopita kwenye magumu. Jambo la tatu, ombea mifumo iliyo kwenye mwili wako. Ombea mifumo iliyo kwenye mwili wako ili uweze kuwa imara na uweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa nguvu zote ukiwa duniani. Ombea mifumo iliyo kwenye mwili wako ili uweze kuwa imara na kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa nguvu zote ukiwa hapa duniani. Naposema kwa habari ya mifumo iliyo kwenye mwili wako, mifumo iko ya aina mbalimbali, na iko mingi sana, lakini kuna michache ambayo hata tulivyokuwa level ya shule za msingi tulijifunza, tulivyokuwa kwenye level ya sekondari tulijifunza, na wengine ambao wanaendelea na masomo ya kidaktari wanajifunza kwa sababu wanachambua zaidi kwa habari ya mwili na hizo. Lakini mfumo mmoja wapo naweza kukutajia, ombea kwa habari ya mfumo wa utoaji taka mwili, ombea kwa habari ya mfumo wa upumuaji, ombea kwa habari ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, ombea kwa habari ya mifumo ya mifupa kwenye mwili wako, mifumo ya mzunguko wa damu na vitu gani. Yaani mifumo iko ya aina mbalimbali kwenye mwili wako, ili iweze kufanya kazi sawasawa na vile Mungu alivyokusudia na isikuletee shida. Ombea. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na watu kadhaa tunapokuwa tunatembelea hospitalini, na wakati mwingine tunapotembelea nyumba kwa nyumba zingine, unakutana na mtu ambaye mfumo fulani kwenye mwili wake una shida, na kwa sababu una shida, inafika hatua anakuwa amebanwa na hawezi hata kumtumikia Mungu. Wakati mwingine anakosa muda wa kumtumikia Mungu, wakati mwingine imani yake inadhorofika kwa sababu yupo kwenye shida na ni vigumu kwake mpaka hata kumtumikia Mungu, kwa sababu mfumo wa utoaji taka mwili kwake umeleta shida. Na uwe na hakika kama taka mwili hazitoki, zinabaki ndani, kuna viungo kwenye mwili vitaanza kupata shida. Kwa mfano figo itapata shida. Bwana Yesu, kwa sababu figo haitaki uchafu uendelee, inachuja vitu vichafu visiwepo. Sasa kama vinabaki kuwa vingi huko ndani, itakuwa ni shida. Kuna mifumo mingine itaanza kuleta shida, utakuta ghafla tunapoteza mwili wa mtu, tunapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombea mifumo kwenye mwili wako. Jambo la mwisho, ombea roho ya umoja baina ya mwili, nafsi na roho. Ombea roho ya umoja baina ya mwili, nafsi na roho. Hivi vitatu vikiwa na umoja, ni rahisi sana kwako kutimiza mapenzi ya Mungu. Narudia, hivi vitatu vikiwa na umoja, mwili, nafsi na roho, ni rahisi sana kwako kutimiza mapenzi ya Mungu. Pasipo hivi kuwa na umoja ni shida sana. Biblia inasema mwili na roho vimekuwa vikishindana kila wakati, kwa sababu nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima wa milele. Kwa vinakuwa vinagombana. Roho inataka ichukue kila kitu kiende katika uzima wa milele, mwili unataka kuchukua kila kitu kiende kwenye mauti, na imekuwa ni shida sana. Na kwa sababu hiyo shetani amepewa mamlaka ya kutenganisha mwili na hivi vitu vingine, kwa maana ya mtu wa nje na mtu wa ndani. Wana uwezo wa kutenganishwa na shetani au hata mwanadamu, ndugu yako wa karibu na yeye, karibu na wewe hapo ulipo, mke wako, mume wako, kaka yako, dada yako, mpenzi wako, ana uwezo wa kutenganisha utu wa nje na utu wa ndani juu ya maisha yako. Hata wewe mwenyewe unaweza ukatenganisha utu wa nje na utu wa ndani. Ni rahisi sana, kwa sababu mtu anapokufa hivi vitu vinatengana, mwili unarudi mavumbini ulikotoka, na hivi vingine utu wa ndani nao unatakiwa utoke uende mahali panapostahili. Ndio maana utu wa ndani, nafsi na roho, huwezi ukavitenganisha kirahisi. Sijui kama unanielewa. Huwezi ukatenganisha kirahisi, isipokuwa kilichopewa mamlaka ya kutenganisha nafsi na roho, yaani yule mtu wa ndani, ni neno la Mungu tu. Maanake ni Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema neno la Mungu, yaani lina nguvu, tena lina ukali, lina makali kama upanga unaokata pande zote mbili, kiasi cha kwamba una uwezo wa kutenganisha nafsi na roho. Unanielewa? Lakini vitu vingine hivi haiwezekani. Huwezi wewe hapo ukatoa ukatenganisha nafsi yangu na mwili na roho yangu, huwezi. Kwa hiyo ombea roho ya umoja. Hivi vitu vikiwa na umoja ni rahisi kwako kutimiza mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatilia somo hili na kukumbusha, endelea kukaa tayari kwa ajili ya Jumatatu nyingine inayokuja kwa ajili ya somo la pili ambalo nitalituma au nitaliachilia mbele yako uweze kusikia, ambapo ni mwendelezo, ambapo itakuwa ni siku yetu ya pili wa hili somo ambalo nimeliachia siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Bariki mama yule, baba yule, kaka yule, kijana yule ambaye Mungu amekaa tayari kusikia hiki ambacho amekisikia. Mjalie aweze kuelewa kwa upana na akachimbe zaidi kwa Roho Mtakatifu ndani yake. Nijalie nawe mtumishi wako Mungu aliye hai, Ninakushukuru kwa ajili ulivyonitumia kama chombo. Nijalie zaidi kwa ajili ya siku zingine zinazofuata, hizo siku zingine mpaka tutakapomaliza siku ya tano, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako wajijue, tujijue zaidi juu ya uumbaji na vitu ulivyotuumba navyo kwenye mfumo, kwenye maisha yetu, kwenye sisi ambao ndio sisi, katika jina la Yesu, na tuweze kutembea na kutimiza mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki mazingira haya, bariki mazingira ambayo msikilizaji na mtazamaji yupo, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Kama wewe bado hujaokoka, Mungu akusaidie sana, fanya maamuzi na uweze kuokoka. Mungu atazidi kukutumia na wewe katika viwango vya juu, lakini ukikataa kuokoka, hiyo ni shida sana kwako. Pata nafasi ya kumwelekea Mungu na kumkabidhi Mungu kila kitu. Haijalishi unatenda dhambi au hutendi dhambi, lakini mkimbilie Mungu, okoka na uanze maisha mapya katika Kristo Bwana wetu. Amen.